Mwenezi wa taifa, mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam, labda tuzungumze naye kwa haraka kidogo. Habari yako?
Nzuri, salama.
Heshima yako sana.
Zidi ya kwako.
Napokuona nahisi kwamba kila jambo linakaa sawa sawa.
Barabara.
Nini kilitokea mpaka kurudiwa kwa uchaguzi huu?
Ni hitilafu za kiuchaguzi ndio zilizopelekea kuona kwamba kutokana na hali ya kisiasa ya mtaa wa Maguruwe na ushindani ulikuwa ni mkubwa, tukaona tuje wewe kama viongozi wa mkoa na wilaya tushirikiane na kata na tawi husika kuweka utaratibu. Makundi yalikuwa ni makubwa ambayo yalikuwa yanahasimiana, yalikuwa yanahatarisha mpaka na usalama, sababu uchaguzi wa kwanza ulikuwa mpaka watu walikuwa na silaha za jadi. Ndio maana umeona leo ulinzi umeimarishwa, jeshi la polisi lilikuwepo, lakini vijana wa itifaki nao walikuwepo. Tawi kwa ni kata ambayo ilikuwa ina mtikisiko hasa ili tawi la Maguruwe. Kwa hiyo tukaonelea kwa afya ya Chama cha Mapinduzi, mgombea aliyeshinda katika uchaguzi wa mara ya kwanza ambaye alikuwa na matatizo ya kimahakama, lakini wa pili alipoteuliwa, kundi la kwanza likaona halijaridhika, tukaona kutumia hekima na kufuata maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa chama, wakatuagiza turejee uchaguzi huu, na leo tumerejea. Matokeo yametoka kama mlivyoyasikia. Uchaguzi umekuwa salama na amani na wawazi, na wagombea wote wameridhika na wanachama wote wameridhika. Kwa viashiria vyote vya mwanzo vilivyoonekana kama kutaka kuwa na vurugu mechi hapa na pale, vyote vilizuiliwa na tumemaliza salama. Na sasa vikao vya uteuzi vinaendelea hapa. Pale kuna kamati ya siasa ya kata, pale kuna kamati ya siasa ya tawi, na mchana huu kamati ya siasa ya wilaya itakaa, ambayo itakuwa imekasimiwa mamlaka hayo na halmashauri kuu ya wilaya kwa kufanya uteuzi wa mwisho wa mgombea wa tawi hili.
Na tumeona tulipita kwenye ofisi ya wilaya ya CCM na tukakutana na baadhi ya watu wakiwa wanakuja na mabango kwamba maeneo mengine hawakuridhika na wale ambao wamechaguliwa. Kuna mtu amechaguliwa kwa kura nyingi, lakini amekuja wanahisi kwamba atachaguliwa mtu ambaye mwenye kura chache. Utaratibu ukoje ndani ya chama?
Utaratibu uko hivi. Ndio maana kuna tofauti ya vikao. Kuna vikao vya uchaguzi na kuna kuwa na vikao vya uteuzi. Baada ya kumaliza vikao vya uchaguzi, tunakwenda kwenye vikao vya uteuzi kutizama mustakabali mzima wa uchaguzi ulikwendaje, mapungufu yalikuwa yapi kwa mujibu wa kanuni yetu ya uchaguzi, kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa mujibu wa kanuni yetu ya maadili. Vikao vinavyokaa vinaanza vikao vya secretariat, vinakaa vikao vya maadili, inakaa kamati ya siasa, inapeleka mbele mpaka halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kwa ajili ya uteuzi wa mwisho. Humo ndani katika mchakato mzima kuna mahali itaonekana kuna mahali palikorogeka kidogo, kuna matumizi ya lugha mbaya, kuna ubaguzi, kuna rushwa, kuna vitisho, kuna mgombea hana sifa. Sababu uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao una sifa zake anuwai, kwamba awe ni mkazi wa kawaida wa eneo husika, awe na miaka 21, awe ni amejiandikisha kupiga kura kwenye eneo hilo. Kwa kama hana hizo sifa anakuwa sio mpiga kura halali. Kwa hiyo kuna vigezo vingi ambavyo tumeelekezwa na kanuni, kwa lazima vipitiwe, na ndio haya yanatokea. Ukubwa wa Chama cha Mapinduzi ndio uzuri wake, na migogoro ndio sehemu ya hizo raha zake, kwa sababu ndio maana ya ukubwa wetu. Hatuwezi kuwa na chama dola, chama kiongozi Tanzania chenye wanachama mamilioni lukuki, alafu tukafanya mambo yakaenda tu smooth. Lazima kuna mahali kidogo kuna kutingishika, kuna mahali kidogo kanuni zinakosewa, kuna wakati mwingine viongozi wetu wa chini wa matawi na kata wameonyesha saa nyingine wanakuwa na interest ya kubeba mgombea mmoja. Haya yote ndio maana unaona tumefika mahali wakati mwingine tunarudia uchaguzi, wakati mwingine anateuliwa ambaye hakushinda kura, wakati mwingine anachukuliwa wa nyuma. Kuna mtaa mmoja pia tulifikia tukaondoa wagombea wote tukaleta wengine wapya. Kili yote ni kuleta harmonize, kwa sababu mamlaka ya kikanuni ya kikatiba ya kufanya hivyo yameelekeza.
Labda mwenezi, kwa wale ambao wapo huku chini, labda kauli yako ni nini ya chama mkoa wa Dar es Salaam?
Kwanza tumemaliza chaguzi. Haya, kuna watu ambao wanataka kuleta taharuki na nichukue nafasi hii kupitia Global TV kuwaonya. Uchaguzi ulimalizika. Waliotaka kufanya hizi mobilization za wanachama wangefanya wawapigie kura na not otherwise. Kama aliyetangulia ametangulia, subiri wakati mwingine, sio kuleta taharuki zilizokuwa na kichwa la miguu. Even though wanakuja mkoani na tunakutana nao na tunawajibu na wanaelewa, lakini kwa ujumla wake kila kitu kiko shwari. Ni kelele hizi za watu ambao wanamobilize watu wachache ili ionekane kuna tense Dar es Salaam. Tuko salama na tunaendelea kuwa salama.
Mwenezi hapa.
Sawa. Mwenezi, nataka nifahamu au kuuliza, tumeona wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi hasa kwenye chaguzi za ndani, mgombea wa kwanza anaongoza kwa vizuri, mgombea wa pili vizuri, wa tatu, lakini mara nyingi imekuwa ikiibuka changamoto baada ya kuchukuliwa mtu wa pili au wa tatu. Labda hii ikoje, labda kwa maelezo zaidi?
Kumchukua mtu wa pili ama watatu ama wa mwisho ni kutokana na vigezo. Narudia, vigezo viko vingi vinatazamwa. Alishindaje kura? Kamati ya maadili inazungumzaje? Tukizungumza kamati ya maadili tunazungumzia usalama na maadili. Vyombo vinazungumza nini kuhusu huyu mtu? Yaani huyu mtu ana kesi, huyu mtu ana tabia ambazo sio sawa sawa, sio za kiuongozi. Kuna mambo lukuki ya kutizama. Tunataka kuwa na wagombea walioko safi. Kwa hiyo lazima ndio maana tuna kikao cha kamati ya maadili ambacho kinapembua kwa marefu yake. Kwa ngazi ya wilaya tuna mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya maadili. Yeye ndio mwenye vyombo naye anayejua taarifa za kiusalama za wilaya yake. Anajua bwana huyu bwana Juma, bwana Shabani, bwana nani huyu ana mapungufu 1 2 3. Kwa hiyo kamati ya maadili ana present paper kwamba huyu mtu pamoja na kwamba kule kwenye tawi labda walimpitisha, huku sijui kwenye kata walimpitisha, lakini kuna taarifa hizi bwana, huyu bwana ana kesi mahali fulani namba hii, huyu bwana ni mwizi mwenye shtaka hili, huyu bwana ni mbakaji. Hizo sifa zozote, huyu bwana ni mbadhirifu, alifanya hivi na hivi, maelezo yasiyokuwa na mashaka ya kiusalama kwa maana yanayotoka kwenye vyombo, na ndio maana tunakuwa na kamati ya maadili.
Bwana, tulikuwa tukizungumza na mwenezi mkoa wa Dar es Salaam Chama cha Mapinduzi CCM, na ametujibu kwa usahihi kabisa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Hizi zilikuwa ni kura za maoni ndani ya chama, jinsi ambavyo wameweza kuziongoza na kupata wale ambao wanaweza kuja kuwatamka kwamba hawa watasimama kwenye nafasi zao kuweza kutafuta hivyo nafasi kwenye nafasi za wenyekiti wa serikali ya mtaa. Mimi kiongozi, nikupe maua yako, unaendelea kupiga kazi vizuri na tunaheshimu kwa muda wako ambao umetupa na majawabu mazuri ambayo tumeyapata. Ali Bananga, mwamba kabisa wa Dar es Salaam. Mimi hapa Gabi.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.